Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza na kwenda,
The book of John chapter 5, you'll see
utaona Mungu alitengeneza mfumo wa kuwa na birika.
God created a system of having a pool.
Na hii birika lilikuwa lina maji.
And this pool had water.
Na haya maji yalikuwa malaika anashuka anayatibua hayo maji.
And this water, the angel would come down and stir the water.
Anayeshuka wa kwanza anaponywa.
The person who is brought the first become healed.
Anayeshuka wa kwanza anafunguliwa.
The one who comes first becomes delivered.
Kilichotokea ni ghafla kuna mtu amekaa pale miaka 38 na hajawahi kuponywa hata siku moja.
What happens is, suddenly, there is someone has been there for 38 years and is never healed. Even one day.
Nini evangelist unasema?
What evangelists are talking about?
Nguvu za Mungu zikishuka
When the power of God comes down with the demonstration and operation, all the diseases, and this pool
zenye udhihirisho wa kiutendaji, magonjwa yote. Na hii birika hii inatabiri kufa na kufufuka kwa Yesu.
is prophesying the death and resurrection of Jesus.
Na ndio maana inaeleza ilivyokuwa.
And that's why it overshadows what is going to happen.
Malaika huwa anashuka, anaingia anayatibua yale maji.
So the angel of God will come down and it stir the water.
Akiyatibua yale maji, anayedumbukia wa kwanza anapona.
And when it stirs the water, and the one who comes in the first become healed.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Ukiweza kuzama kwenye nguvu za Mungu
If you can get deep in the power of God,
na nguvu za Mungu zikapata access kwenye maisha yako, kama kuna ukimwi.
and the power of God get access into your life, if there is HIV, you know, it's very dangerous.
Unajua ni hatari sana, hebu nitazame usome.
Look at me.
Ni hatari sana. Tuna watu wanaoamini Yesu anaponya kichwa,
We have people who believe Jesus can heal headache.
lakini hawaamini kama ukimwi unaweza kuondoka.
They don't believe HIV can go.
Wanaamini Yesu anaponya viuno.
They believe that God can heal the waist pain, or evangelist waist pain.
Baba mtumishi kiuno. Lakini hawaamini kama huyu Yesu anayehubiriwa anaweza kuondoa ukimwi.
But they don't believe this Jesus can heal HIV.
Sio kama unaniona, unanisikia kitu nasema, unanielewa kitu nasema.
Do you see me? Do you hear me? Do you understand?
Lazima ufike mahali ujue ya kwamba nguvu za Mungu zilipokuwepo mahali, wagonjwa walipona.
You must come to a point, you know, that the power of God, when they were in certain place, the sick people were healed.
Sasa haijalishi ni jina gani la ugonjwa,
So regardless what name of the disease,
walifunguliwa. Haijalishi ni nini,
regardless what, but they were healed.
lakini walipona. Uponyaji upitao akili za kibinadamu, huwezi kueleza.
Healing that is beyond human understanding. You cannot explain.
Wako watu wameponywa kansa hapa,
There are people who were healed from cancer here.
kansa za matumbo, kansa za damu, wameponywa vitu vya ajabu.
You know, cancer in their stomachs. You know, blood cancer. They are healed very strange diseases.
Hata ukiwauliza walivyoponywa hawawezi kukwambia.
And if you ask them how they were healed, they cannot comprehend.
Lakini uweza wa Mungu, udhihirisho wa nguvu zake zilipoachiliwa, magonjwa yaliyeyuka
But the power of God, the demonstration of the power of God, when they were released, the sicknesses went out.
yakaondoka. Mwambie jirani yako, uwepo wa Mungu ama nguvu za Mungu zikiachiliwa mahali, ni lazima magonjwa yaondoke.
Tell your neighbor, the presence of God or the power of God, when it's released in a some place, it's a must. Diseases to go away.
Mwambie magonjwa kwa majina yake.
Tell diseases by their names.
Yesu unayeamini anaponya kichwa, lazima uamini anaponya na kansa.
Jesus, whom we believe can heal headache, can also kill other diseases.
Unayeamini Baba rejea Yesu Kristo, ili tumbo limesumbua.
Father, in the name of Jesus, this stomach ache, later you see it's okay.
Amen. Baada ya dakika 5 ulisikia limekaa vizuri. Lazima uamini anaweza kuponya na damu.
You must believe the same can also heal the blood, can heal the paralytic, can heal the sick people.
Anaweza kuponya walio paralyzed. Anaweza kuponya wagonjwa. Kwa nini anataka ajitwalie utukufu?
Why? Because he wants to take the glory.
Ukisoma safari za mitume utashangaa sana.
When you read from the journeys of the apostles,
Nguvu za Mungu zilizokuwa katikati yao
the power of God that was amongst them
zililazimisha watu kumwamini Mungu wao.
forced people to believe their God.
Hawakuongea sana ili watu waamini Mungu wao.
They did not talk a lot for people to believe in their God.
Lakini ile nguvu iliyokuwa inaachiliwa
But the power that was released
na ikafanya kazi katikati yao iliwathibitishia watu yuko Mungu anayefanya kazi.
and worked among them, it confirmed to people there is God who is working.
Haijalishi umeingia hapa unaumwa nini.
Regardless of what you are suffering from.
Haijalishi unaumwa nini.
Regardless what you are suffering from.
Nataka uamini udhihirisho wa nguvu za Mungu leo utaondoa kansa, utaondoa kisukari, utaondoa pressure, utaondoa ukimwi, utaondoa kila aina ya magonjwa yanayojulikana.
I want you to believe the demonstration of the power of God today will remove all the cancer, will remove all the diabetes, will remove all the blood pressure, will remove HIV, will remove every kind of sickness.
Sema amen.
Say amen.
Nenda ukasome kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza,
John chapter 5,
Luka sura ya 6 mstari wa 19, utaona
Luke chapter 6 and verse 19.
nguvu za Mungu zinapodhihirika mahali,
When the power of God is manifested in a certain place, Diseases are taken away.
magonjwa yanayeyuka.